Sio, sio mimi.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo.
Shikamoo dada Kesi watu.
Marahaba.
Unaenda nyumbani?
Ndio, naenda nyumbani, kuna nini?
Mwambie Mazoea sisi tunatangulia msibani kwa sababu tunampigia simu zetu apokee. Na tulikubaliana tunaenda wote.
Msiba? Nani kafa?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti? Alikuwa anaumwa au? Mbona juzi nimekutana naye na alikuwa mzima tu.
Ameuawa.
Huyo muuaji amejulikana?
Hata sijui dada yangu. Ila si unavyotuona hapa ndo tunaenda huko huko. Kama kutakuwa kuna chochote tutajua tu huko huko.
Haya sawa, asanteni kwa taarifa.
Haya sawa, usisahau kumwambia basi.
Sawa.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu,
Wewe vipi tena? Mbona unalia kama mtoto wa kike?
Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele.
Zama, shikamoo.
We koma we, mimi mama yako. Aliyekupa ruhusa kuniita jina langu nani? Unaniweza sana eh?
Basi mama, shikamoo.
Marahaba.
Ule stiboni wako ana nini? Mbona analia?
We ng'ombe, kakako anakuuliza, huwezi kumjibu?
Mama, kama unajua tatizo lake si uniambie tu.
Ana mimba.
Ana nini?
Hujasikia au? Unataka nirudie mara mbili mbili?
Ana mimba kivipi naye ni mtoto wa kiume?
Mimi kila siku nikimkanya na mambo yake ya kiuni na marafiki wa ovyo hanielewi. Sasa kawachokoza Waswahili. Ana mimba na tumeenda hospitali tatu, vipimo vinatoka majibu ni yale yale kwamba ana mimba. Mpaka ultrasound tumepiga, ana mimba ngwa pale alipo.
Wewe. Kwa kuna demu ulimpa mimba alafu ukaikataa?
Da. Bro. Sasa mbona unanicheka mwanangu?
Naona maajabu. Yaani mtoto wa kiume una mimba. Kwa hiyo utakuwa baba au mama?
Oa. Bro, kama huwezi kunisaidia niache basi.
Sasa mama, tunafanyaje hapa?
Kuhusu nini? Na akawafate hao hao marafiki zake, kwa sababu mimi kila ninachomuelekeza hanisikilizi.
Baba. Mama nisaidie. Akabu kuna mtume nakwambia. Mimi sasa nitakuwa nakusikiliza.
We mpuuzi, unacheka nini na wewe?
Basi sicheki tena.
Na wewe niache nifikirie kwanza ndio nijue nini cha kufanya. Unaenda wapi huko? Nenda getoni kwako.
Sasa mama, mimi nahitaji kwenye geto langu nikiwa katikati. Ah, ndani huko.
Mazoea. Hatusalimiani?
Wewe salamu yangu itakusaidia nini?
Mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Nikikwambia tumwambie ukweli baba yake aje kumchukua, oh, unaniona mimi mbaya. Kula chuma hiyo. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio. Unalo hilo bibi. Nipo hapa. Utayaona mengi.
Mama mkubwa, umesikia taarifa za msiba?
Huo msiba mwenyekiti?
Ndiyo.
Ndiyo nimesikia. Maskini baba wa watu alikuwa mpole, lakini wamemuua. Sijui shida ni nini.
Mimi ndo maana sikutaka kesi ifunguliwe tena. Ona sasa roho ya baba yetu imeenda.
Mwanangu, siri ni kitu ambacho huwezi kumwambia mtu yeyote yule. Kwa hiyo usijibebeshe mzigo wa lawama, kwa sababu huwezi kujua pia hata huyo mwenyekiti alikuwa na siri gani kwenye maisha yake.
Sawa. Ehe, si watu yuko wapi?
Yupo humo ndani.
Ah, vipi? Hali yake ni ile ile, hataki kuongea na mtu?
Hapana, leo kidogo aliniongelesha, nikamtuma hadi dukani akaenda, lakini bado anaonekana hayupo sawa.
Mwenyezi Mungu atusaidie jamani. Yaani matatizo yaishi kila kukicha. Haya, mimi niko ndani mama mkubwa.
Haya.
Kipela tu, kipela tupe. Wacheni umo umo, kipela tu, kipela tupe. Wacheni umo umo. Karibuni sana.
Asante.
Nini shida mabinti?
Mimi mganga, shida yangu kubwa, kuna mwanaume nampenda, lakini yeye hanipendi. Cha kushangaza anampenda mwanamke mwingine. Sasa mimi ninachokitaka mganga, yule mwanamke awe chizi. Wewe nini?
Vya moyo vasinga violela, va moyo chiza kombolela, va moyo vachikole, va moyo chiza kombolela. Nimewaelewa mabinti, ila dawa zangu mimi huwa zirudi nyuma. Ukishakosea hapa msije mkarudi. Mmenielewa?
Mimi niko makini sana mganga, mimi naomba tu unisaidie.
So mwambie afanye staki akupende wewe, kwani watu wakukosea nini?
Koma.
Wamoyo, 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 wamoyo. Pokelano mayo. Hakikisha unaenda kupuliza kwenye nguo za muhusika. Umenielewa mama? Na usije ukaenda navyo ndivyo sivyo hiyo dawa. Na ninarudia tena, usije ukaenda tofauti na hiyo dawa. Dawa zangu mimi huwa hazirudi nyuma. Umejiongeza vizuri sana mayo. Pamoyo we, pamoyo, pamoyo we, mnaweza mkaenda. Ndigo, ndigo, ndigo lolo, nyita. Ndigo lolo, ndigo, ndigo, ndigo lolo, nyita.
Una nini wewe? Unamwogopa nani?
Ana nini yule?
Hata mimi nashindwa kumuelewa.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu.
Naam, nakusikiliza afande.
Kwanza naendelea kuwapa pole sana. Lakini nimekuja hapa, kuna taarifa kidogo nataka tujaribu kushare mimi na wewe. Katika uchunguzi wetu kuna baadhi ya vitu tulivibaini kwenye simu ya marehemu.
Afande, ni vitu gani hivyo unavyoviongelea?
Tumeweza kubaini kwamba kuna mtu alikuwa anawasiliana sana na marehemu. Lakini inaonekana huyo mtu alikuwa na ugomvi, lakini sio ugomvi tu, inaonekana mpaka walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa nadhani itapendeza sana ukiweza kutupa ushirikiano ukatuonyesha huyo mtu ni nani.
Natembea
Ni nani huyo afande?
Hatujaweza kumfahamu kwa jina,
macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga, maumivu ni
lakini usajili wa hiyo namba inaonyesha ni jina la marehemu.
Inamaanisha namba ilisajiliwa na marehemu?
Jina linaloonyesha kwenye usajili ni jina la marehemu. Sasa sijui kwa sababu sisi tumejaribu kuipiga pia namba hatuipati, haiko hewani. Sasa huenda kwa tukikuonyesha wewe hizo unaweza ukaifahamu hiyo namba ikawa rahisi huyo mtu kumpata. Namba yenyewe ni hii hapa kwenye mkeka, hiyo ya pili.
Hapana afande, hii namba siifahamu. Lakini kwa nini msijaribu kuwauliza uliza vijana hapa mtaani? Huenda labda mnaweza mkamjua mwenye hiyo namba.
Mimi niseme asante. Niliweza kufika kwako kwa kuona kwamba huenda kuna taarifa unaweza ukatupatia zitakazoturahisishia kazi, lakini sisi kama jeshi la polisi bado tunaendelea na tutahakikisha hili jambo tunalichunguza, na watu wote waliohusika na kifo cha ndugu yenu wanapatikana haraka iwezekanavyo, na sheria inachukua mkondo wake. Sawa sawa.
Sawa, nakushukuru sana afande.
Asante, lakini tusiache kupeana taarifa pindi utakapopata taarifa yoyote, ili sisi kazi yetu izidi kuwa nyepesi.
Shukrani.
Baki salama.
Natembea kimya.
Macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe mnyonge. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni, najijenga upya pole pole. Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.